By the virtue of the authority vested in me, as the Minister of Defense and National Service, I hereby confer upon you Master of Arts in Defense and Security Studies of the Command and Staff College, Duluti.
May I now proceed to conduct the art of conferring the award of PSC to the graduates of course number 36 of year 2021. These officers, Honorable Minister of Defense and National Service, standing before you are 67 student officers who are graduating today. Graduates, I, Brigadier General Sylvester Damian Uliku, according to the powers vested in me as Commandant of Command and Staff College Duluti, do now confer upon you the symbol PSC, Passed Staff Course. Ladies and gentlemen, graduates of Command and Staff Course number 36 of year 2021, please accept my genuine congratulations for the efforts that you put in to successfully complete this course. The symbol PSC, which I have just conferred upon you, is a prestigious symbol recognized not only national, but international as well. We of the Command and Staff College Duluti expect you to raise high the banner of our college wherever you go. Ladies and gentlemen graduates, you must therefore nurture and uphold the good conduct befitting Staff College graduates. To you graduates from 11 friendly countries, I wish to affirm on behalf of the college community that we have appreciated your wholehearted participation and contribution in this course. Your presence did not only add value to the Tanzania People's Defense Forces training environment, but also to the spirit of East Africa Community, South Africa Development Community, Africa, and beyond. It is important to remember that you came here as student officers and ambassadors of your defense forces. We now send you off as not only past Staff College, ordinary diploma and master degree holders, but also as ambassadors of Command and Staff College Duluti to your respective countries, and we sincerely hope that you will be good ambassadors. Finally, I wish you all, local and international students, safe journey back to your units, services, and countries. I know you have been away from home for quite some time. I wish you happy reunion with your loved ones. Thank you for your attentive listening, and may God bless you all.
You may now invite the guest of honor for presentation of certificates and awards. We may take our seats.
Honorable Guest of Honor, by virtue of the authority vested in me, I have the honor to welcome you to call this graduation congregation to be the first graduation of the Command and Staff College Duluti for the conferment of Master of Arts degree and Ordinary Diploma in Defense and Security Studies.
The guest of honor, Madam, may you please approach this podium for declaration of the call.
I hereby call this graduation congregation to be the first graduation of the Command and Staff College Duluti for conferment of Master of Arts and Ordinary Diploma in Defense and Security Studies.
Distinguished guests invited, ladies and gentlemen, good afternoon. Once again, my name is Brigadier General Sylvester Damian Buliku, and I'm the Commandant of Command and Staff College, Duluti. Honorable Guest of Honor, it is my greatest pleasure and honor to welcome you once again to the second session of today's events. We are here this afternoon to acknowledge the great work that all of you course number 36 of year 2021 members have done. I congratulate you for such great achievements and wish you all the best in your future endeavors. Honorable Guest of Honor, it has been 8 years of great success of partnership with the Institute of Accountants Arusha, an academic environment that has enabled the academic structures and support systems to work proactively, effectively, and efficiently to allow the college to stand on its own. Honorable Guest of Honor, with the experience gained and having accredited by National Council for Technical and Vocational Education, the joint effort of various stakeholders, including the external facilitators, collectively have enabled the achievement of this end state. To the student officers who are graduating today, graduation is such an important milestone for you and your families, and I congratulate you all on your achievement. You already have everything you need inside of you right now. Command and Staff College Duluti is very proud of your achievement and has no doubt that you will become the great ambassadors of the college, and the college takes this opportunity to wish you well in your future endeavors. Ladies and gentlemen, as you celebrate your achievements, keep in mind that you are an asset to your respective countries. Congratulations to all of you once again, and thank you. Honorable Guest of Honor, I now kindly invite you to proceed to conduct the act of conferring the Ordinary Diploma and Master of Arts in Defense and Security Studies.
By virtue of the authority vested in me as the Minister of Defense and National Service, I hereby confer upon you Diploma in Defense and Security Studies of the Command and Staff College, Duluti.
The guest of honor, I have the honor to present to you a total of 51 graduates in Master of Arts in Defense and Security Studies. Madam, may you please proceed with the conferment of Masters.
By the virtue of the authority vested in me as the Minister of Defense and National Service, I hereby confer upon you Master of Arts in Defense and Security Studies of the Command and Staff College, Duluti. Naomba niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote tunafahamu Kiswahili kidogo? Wote tunafahamu Kiswahili? I believe we all understand Swahili. Being here for 1 year, you have also been able to learn some Swahili. But even though I'm going to deliver my remarks in Swahili, I'll also mix with English here and there. So don't worry, you'll get the message.
Naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kujumuika nanyi hapa au kutuwezesha sote kujumuika hapa leo kushuhudia na kusherehekea mahafali ya 36 ya kozi ya ukamanda na unadhimu na mahafali ya kwanza kwa masomo ya ulinzi na usalama. Nawashukuru sana kwa kunikaribisha, lakini ili niwe sehemu ya mahafali haya na niwe sehemu ya tukio hili muhimu, lakini pia nawashukuru wote waliotenga muda wao na kuhudhuria. Natambua kwa mafunzo haya si lele mama, ni magumu yanayohitaji kujituma na kufanya kazi kwa bidii katika mazingira ya aina mbalimbali kama ilivyoelezwa. Naomba niwapongeze sana nyote mnaohitimu leo au mliohitimu kwa kufanikiwa kutunukiwa na kufuzu kozi ya ukamanda na unadhimu, yani kama mnavyoita Past Staff College PSC. Tuzo hii ni matokeo ya jitihada zenu na kazi kubwa mlioifanya katika muda huo wa wiki 48, takriban mwaka mmoja, kipindi ambacho mlikuwa mkipata mafunzo ya kina kwa nadharia na vitendo kama ilivyoelezwa. Nawapongeza sana wote wanaotunukiwa shahada ya mafunzo ya ulinzi na usalama, Diploma in Defense and Security Studies, na wanaotunukiwa shahada ya uzamili katika masuala ya ulinzi na usalama, yani Masters of Arts in Defense and Security Studies. Naomba pia niwapongeze wadhamini, waelekezi na wahadhiri wote ambao kwa kipindi hicho cha wiki 48 wamejituma kweli kweli na kutumia weledi wao ili kuhakikisha kuwa wahitimu wanapata elimu stahiki. Kama ilivyokwisha elezwa hapo awali na mkuu wa chuo, elimu inayotolewa hapa imelenga sio tu kuandaa wahitimu kutekeleza majukumu yenu ya kawaida ya kila siku, lakini pia kuzalisha wahitimu ambao wataweza kuzikabili kwa ustadi na ufanisi changamoto mbalimbali mtakazokumbana nazo. Napenda pia kuwapongeza sana viongozi wa chuo cha ukamanda na unadhimu Duluti na bodi ya usimamizi ya chuo kwa ujumla kwa juhudi za kuhakikisha kuwa chuo hiki kinapiga hatua, na nimejulishwa kuwa mchakato imesemwa hata hapa kwamba mchakato wa kukipa ithibati chuo hiki kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yani NACTVET, umekamilika. Hatua hii imekiwezesha chuo kuanzisha mtaala wa kitaalamu katika masuala ya ulinzi na usalama katika ngazi ya stashahada, shahada na uzamili kama ambavyo tumeshuhudia wahitimu wetu wa kwanza leo wakipata hizo vyeti vyao. Nawapongeza nyote kwa kufanikisha haya. Kwa viongozi wa chuo, pamoja na kazi kubwa mnayoendelea kuifanya na mafanikio mlioyapata, naomba niwakumbushe azma ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambayo ni kuwa na jeshi dogo la kisasa lenye weledi na lenye uwezo wa kukabiliana na changamoto za kiulinzi na kiusalama zilizopo na zinazoweza kujitokeza. Kama sehemu ya jeshi, chuo hiki cha ukamanda na unadhimu kinao wajibu wa kuwatayarisha makamanda na maafisa wanadhimu wanaoendana na azma hii na kuweza kutumia fursa zilizopo ikiwa ni pamoja na maendeleo makubwa ya kiteknolojia, kiuchumi na kijamii duniani na kuwa tayari kukabiliana na matishio mapya yanayojitokeza na kulinda maslahi mapana ya taifa. Dunia kwa sasa inakabiliwa na mabadiliko makubwa katika nyanza zote. Mabadiliko haya yameleta mahitaji mapya kiuchumi, kijamii, kisiasa na kijeshi, na hatuwezi kujitenga na mabadiliko haya. Pamoja na fursa zitokanazo na mabadiliko haya, mabadiliko haya yamepelekea pia mahitaji mapya na changamoto za kiusalama kitaifa, kikanda, hata kidunia. Basi naomba nitoe rai kwa wahitimu kutoka mataifa rafiki mliopo hapa leo kudumisha ushirikiano baina ya majeshi yetu. Kama maafisa nguli wa taaluma ya kijeshi, pia ni wataalamu wa kutatua migogoro na wataalamu wa kutatua migogoro. Ni vyema basi tukatambua kuwa kama migogoro hubadilika, basi hata mbinu za kutatua migogoro hiyo nazo hubadilika.
Hivyo jukumu kubwa la mwanajeshi wakati wa amani ni kujiandaa. Ndugu wahitimu, hili ndio jukumu kubwa tulilonalo, na jukumu hili linazidi kuwa gumu siku hadi siku. Tunapaswa kuzitafakari kwa umakini changamoto zilizopo mbele yetu na kujifunza kupitia migogoro iliyokwisha tokea lakini na inayoendelea kutokea sasa katika bara letu, lakini pia duniani kwingineko. Tuendelee kujiwekea mikakati ya kukabiliana nazo kama taifa, lakini pia kushirikiana kikanda na kimataifa au baina ya nchi na nchi. Tufanye tathmini. Ushirikiano huu ni muhimu sana, pengine wakati huu kuliko wakati mwingine wowote. Ushirikiano huu hauna budi kuimarishwa ili kukwepa changamoto zozote zinazoweza kuathiri umoja, ushirikiano na nguvu yetu. I will also try to interpret this section in English in summary by saying that the world today is undergoing unprecedented and a paradigm shift in various fields. The changes automatically bring about new demands economically, socially, and politically, but also militarily, leaving no room for one to work in isolation. These new demands continue to pose many and new security challenges, both national, I should not say, at national, regional, and global levels. May I therefore call upon all those who have attended this course and those who will attend future ones to vigorously promote and advocate for cooperation between our militaries. I recognize that we have participants from Bangladesh, Burundi, Democratic Republic of Congo, Egypt, Kenya, the Kingdom of Eswatini, Malawi, Mozambique, Nigeria, Rwanda, and Uganda. Looking deeply at the challenges ahead of us in relation to conflicts that have taken place or are taking place in Africa, but also globally, there is a great demand to enhance our cooperation. Any form of threat that could compromise our togetherness and cohesion should be avoided head on. So please let us continue working together using the skills we have acquired here, but the skills which we had already acquired elsewhere, to make sure that we remain vigilant, but we remain together and we continue working together, forging solutions together. In unity, there is a strength. And if you isolate yourself, always the results will be different. Kwa wahitimu kutoka mataifa mbalimbali mlioko hapa, yaani Bangladesh, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Misri, Kenya, Ufalme wa Eswatini, Malawi, Msumbiji, Nigeria, Rwanda na Uganda, nawapongeza sana kwa kuhitimu kozi hii hapa Tanzania. Natambua kuwa kwa muda mliokuwa hapa mmekutana na changamoto mbalimbali. Hata hivyo, ni matumaini yangu kuwa mmejitahidi kukabiliana nazo, na hii inatokana na nidhamu binafsi na ukomavu mlionao. Wakati huu ambao mnatarajia kurejea nyumbani, na waasa kuendelea kuwa waaminifu kwa nchi zenu, wananchi, maafisa wenzenu na askari ambao watakuwa chini yenu. Ni imani yangu mtatumia elimu mliyoipata kwa manufaa ya nchi zenu. Vile vile mkumbuke kuwa ninyi ni mabalozi wa chuo popote mtakapokuwa. Tunatarajia mtatangaza vyema taswira ya chuo hiki. Naongea Kiswahili alafu na translate yale yale kwa sababu nina imani kabisa mnajua Kiswahili. Nigeria, do you understand that? Mlijifunza Kiswahili kidogo? Asanteni sana, si unaona? Asanteni sana. Kwa hiyo tutaendelea tu kujifunza taratibu, ni lugha inayotuunganisha. Kama tunaongelea umoja, kama ni lugha ambayo tuliitumia wakati tunapigania ukombozi, basi ni lugha ambayo bado inaendelea kutuunganisha. Kwa hiyo msifikirie kwamba nimeongea Kiswahili kwa sababu sitaki muelewe. Hapana, ninaongea Kiswahili tujue kwamba ni lugha ambayo ni lugha yetu ya taifa, tuendelee kuienzi. Hapa tuna wanahabari watakapoenda kutangaza kule nayeongea hapa, wengi wenu vyombo vyao ni vya Kiswahili.
Kwa hiyo nakwepa kutoka pale nje, wakaanza kunifuata, wanasema sasa tunaomba tukupe kuinterview kwa sababu uliongea kwa Kiingereza. Nimeshaongea kwa Kiswahili hapa. Kwa hiyo ujumbe nimeshaupata. The last section, I mean the last part which I had just finished, just let me to be fair, put it in English because I was addressing our colleagues from the other countries. And to our international officers from Bangladesh, Burundi, Democratic Republic of Congo, Egypt, Kenya, and the Kingdom of Eswatini, Malawi, Mozambique, Nigeria, Rwanda, Uganda. As I conclude, this is what I said. I once again commend you all for your participation in this course here in Tanzania and for having completed your course successfully. You might have encountered challenges here and there. Nonetheless, I'm confident that as professionals and dedicated and disciplined officers, you manage to overcome them. As you go back home, remember to uphold your unshaken loyalty to your nations, people, fellow officers, and men under your command. I believe you use the knowledge gained here for the benefit of your countries, and you'll be good ambassadors of this college wherever you go. I wish you a safe journeys back to your respective countries, formations, and units, and good health and joy as you join your families and your loved ones after the 48 weeks of hard and successful work. Kabla sijamalizia kabisa, nipende pia kusema kwamba kama mwanamke nimefurahi pia kuona kwamba kati ya wahitimu 67, 16 ni sahihi, 16 ni wanawake. Kwa hiyo hongereni sana kina mama. Na nimefurahi zaidi kati ya wale waliofanya vizuri, mmoja pia alikuwa mwanamama. Hongera sana kwa kutuwakilisha vizuri. Najua kwamba kazi ya jeshi si kazi rahisi hata kidogo. Najua kwa sababu nimekuwa nikiuliza hili swala mara kwa mara, kwa nini wanawake ni wachache, lakini kuona kwamba tuna 16 kati ya 67 ni maendeleo makubwa. Kwa hiyo tu nitoe wito kwa kina mama wenzangu, kina dada, kwamba endeleeni kujiunga na jeshi, lakini kikubwa mnapopata nafasi hizi mjue kwamba mnatakiwa kutumia bidii, mnatakiwa kuendeleza weledi wenu. Si kazi rahisi. Kwa hiyo mkifika ukapata nafasi, basi hakikisha kwamba wanauke wako unauweka pembeni, unasema mimi ni mwanajeshi. Kwa hiyo kama mimi ni mwanajeshi, nitafanya yale yote yanayotakiwa kufanya, mazoezi yote, mafunzo yote kama mwanajeshi. Kwa sababu kwenye jeshi, bahati mbaya, lazima ufuzu yanayotakiwa, si ndio? So, usipofuzu yanayotakiwa kwenda kusonga mbele inakuwa ngumu. Kwa hiyo kina mama niwatie moyo, muendelee kujiandikisha, lakini mnapopata fursa basi mzitumie ipasavyo ili muendelee kuongezeka zaidi na zaidi. Tayari tunao majenerali wanafanya kazi vizuri kabisa. Kila siku namtolea mfano Jenerali Kodi hapa na wengine wengi. Kwa hiyo tuendelee kufuata mifano yao ili tusibaki nyuma. Baada ya kusema haya machache, sasa natamka nilikuwa kozi ya ukamanda na unadhimu kundi la 36 ya mwaka 2021 imefungwa rasmi na mahafali pia yamefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kazi iendelee na Mungu endelea kuibariki Tanzania, kuibariki Afrika na kutubariki sote. Asanteni.